Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Ndugu wana CCM, wanachama Chama cha Mapinduzi na ndugu wa Tanzania wenzangu, nimeona nizungumzie kidogo jambo hili kuhusiana na habari ambazo nimezisoma kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zinazagaazagaa huko kwenye mitandao, baadhi ya mitandao ya kijamii, na habari hizo zinanihusisha mimi Wilson Elisha Nkhambaku, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya, zikinihusisha na baadhi ya watu ambao hivi karibuni majuzi wamekuwa wakihamahama kwenye chama kimoja kwenda kwenye vyama vingine. Sasa ndugu zangu, mimi kama Wilson Nkhambaku nimeona nichukue nafasi hii kukanusha uvumi ama habari hizo ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niwaambieni kwamba hizi habari hazina ukweli wowote. Ni habari za uongo mtupu, habari za kutunga na ambazo zinapaswa kupuuzwa na kila mwana CCM na kila Mtanzania. Na naposema kwamba ni habari za kutunga, nitoe mfano. Katika habari hiyo, moja kati ya mambo yaliyoandikwa pale inanitaja mimi Wilson Nkhambaku kwamba nimewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Meatu. Lakini nendeni Meatu, nendeni mkapekue vitabu vyote vya kumbukumbu, sijawahi kuwa mkuu wa wilaya ya Meatu hata siku moja katika maisha yangu. Nimewahi kuwa mkuu wa wilaya nyingine, lakini Meatu si wilaya ambayo nimewahi kuwa hata siku moja katika maisha yangu. Lakini katika sehemu ya habari hiyo inanitaja mimi Wilson Nkhambaku kwamba nimewahi kurithi mikoba ya uraisi wa UKWATA, Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo wa Luteri Tanzania. Habari hizi ni za kutunga na nimesema ni za uongo mtupu. Mimi huo UKWATA hata sijawahi kuwa memba wa UKWATA. Acha urais, acha uongozi wowote, sijawahi kuwa hata mwanachama wa UKWATA katika maisha yangu. Sijawahi. Wale tuliokuwa nao Ilboru wanalifahamu hilo. Sijawahi kuwa kiongozi wa nafasi yote wa UKWATA, hata memba wa UKWATA. Sasa pale imeandika kwamba mimi nimewahi kurithi mikoba ya mtu fulani kwenye urais wa UKWATA. Ni uongo mtupu na ni uzushi mtupu. Sehemu ya habari hiyo imenitaja mimi kuwa rafiki mkubwa na imetaja kwamba ni kaka wa baadhi ya hao wanaohamahama. Nataka niseme kwamba ni habari za uongo, habari za kutunga, hatuna unasaba wala urafiki unaozungumzwa kwenye habari hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi habari hizi nimeona kwamba ni za uongo na ambazo zina lengo la kunichafua mimi. Naomba nitumie nafasi hii kwa dhamira safi ya moyo wangu kuwaomba wananchi wenzangu na hasa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba mzipuuze habari hizi, hazina msingi wowote, hazina ukweli wowote, ni za uongo na za kutunga na za uzushi. Jambo moja ambalo limesemwa katika habari hiyo ambalo hilo lina ukweli, walioliandika hapa ni namba 5 tu katika maelezo yale, kwamba Wilson Nkhambaku ni kijana mwaminifu, mlokole, asiyekuwa na doa hata kidogo.
Maelezo hayo kwamba mimi ni kijana mwaminifu na mlokole, tena hapa ingepaswa waseme na mcha Mungu, mwadilifu, mwana CCM safi, asiyekuwa na doa lolote, ndio mimi hapa. Hiyo sehemu iko sahihi kwa 100%. Na maadamu na wenyewe wamesema asiyekuwa na doa hata kidogo, nataka na mimi nikazie kwamba mimi ni mwana CCM safi, ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anayejitambua, asiyekuwa na doa hata kidogo, kama sehemu ya habari hiyo iliyosema. Na ndugu zangu, nataka ni washauri wenzangu wana CCM na wasiokuwa wana CCM na Watanzania wote kwa ujumla kwamba wapo watu ambao kwa kweli wamepoteza dira, wamepoteza mwelekeo, wanatapatapa kwa sababu nyingi tu wanazijua wenyewe, na hata nyingine Watanzania mnazifahamu. Wengine ni kwa sababu ya ulafi tu wa madaraka, wengine ni kwa sababu ya madhambi walioyafanya ambayo hata mioyo yao nayo inawashtaki. Inawashtaki hata mioyo yao. Sasa kwa sababu ya madhambi walioyafanya ambayo mioyo yao nao ni mashahidi, na kwa kasi ambayo anaenda nayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kasi hii wanayoshindwa kwenda nayo, wanaamua kuchoropoka, kukimbia huko kusikojulikana kwa kisingizio cha kwamba uongozi uliopo umekosa mwelekeo na dira. Waliokosa mwelekeo ni wao, na mwelekeo walioukosa ni ule wa kula na kufisadi mali za Watanzania. Huo mwelekeo na dira hiyo imekosekana kwenye serikali ya awamu ya 5. Mwelekeo huo haupo. Mwelekeo uliopo ni mwelekeo sahihi wa kulinda rasilimali za Watanzania chini ya Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wasio safi wote njia hii kwao hawawezi kwenda nayo. Sasa wanapotapatapa huko, wanapokosa mwelekeo huko, wasiwahusishe watu wengine waadilifu na watu wengine wasafi kama katibu wa CCM wa mkoa wa Mbeya, mimi Wilson Nkhambaku. Sasa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamenitaja kwamba ni mlokole mwaminifu nisiyekuwa na doa, kwa hiyo na neno la Mungu liko ndani yangu. Biblia inasema kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Sasa hao waliokuwa wameitwa walikuwa ni wengi sana. Wateule sasa watabaki wachache. Watu waadilifu, wasafi wataendelea kuwepo. Sasa wale wengine ambao sio waadilifu ndio hao sasa wanachoropokea kusikojulikana. Mimi niwaombe ndugu zangu kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kuendelea kuwa waadilifu na kuwa wakweli, ili kwamba tufanikishe azma ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania na kuwapeleka Watanzania katika uchumi wa kati. Mimi nimeona niyaseme hayo ili kuweka kumbukumbu sahihi na kuepusha uzushi na ghiliba na maneno ya uongo ambayo yanazushwa na watu kwa maslahi yao na kwa ajili ya kuwachafulia watu wengine majina. Kidumu Chama cha Mapinduzi!